Asante sana baba wa kivita. Wagara wanaukuu wa Mwafrika, Wagara wanaukuu wa Mwafrika. Wanasema wanazengwa kwamba tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Huko niliko ni amani amani, basi kama mbinguni. Amani amani, basi kama mbinguni. Rasilimali za mtu mweusi kwa asilimia kubwa sana, rasilimali za mtu mweusi kwa asilimia kubwa zilipaswa kuwa chini kumnufaisha mtu mweusi kwa mwenyewe kwanza. Mtu mweusi anatakiwa anufaike na rasilimali zake yeye kwanza na sio vinginevyo. Sasa Niger, mambo sio mambo huko nchini Niger, mambo sio mambo. Ufaransa alipewa siku 30 kama nakumbuka, mpaka mimi nikalaumu yaani serikali ya Niger ya Abdourahamane Tiani ilitoa siku 30 kwa vikosi vyote vya kigeni ambao viko ndani ya Niger viwe vimeshafungasha virago waondoke mara moja, waondoke mara moja. Wanasubiri nini? Siku 30. Baada ya kauli hiyo, Emmanuel Macron ambaye ndo rais wa Ufaransa akasema kwamba yeye kama yeye hawezi kuondoka na hataondoka hata ifanyeje. Kama una mtu basi anataka vurugu basi aguse. Aguse, yani aiguse, aguse maslahi ya Mfaransa pale Niger. Akaonya kabisa kwamba kuna hatua kali za kisheria. Kuna hatua kali za kisheria, hatua kali za kijeshi zitachukuliwa pale tu ambapo maslahi yake ndani ya Niger yataguswa. Aliongea kwa sauti kubwa, aliongea kwa jaziba sana, aliongea kwa kujiamini sana. Ilikuwa ni kauli ya Emmanuel Macron ya Ufaransa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu baada ya mapinduzi kufanyika ya kumuondoa kibaraka Mohamed Bazoum, baada ya kupinduliwa madarakani Mohamed Bazoum, Ufaransa aliweka vikwazo kwa Niger, Marekani aliweka vikwazo kwa Niger, IMF na Benki ya Dunia waliweka vikwazo kwa Niger, Nigeria waliweka vikwazo kwa majirani zao kwa Niger, pamoja na kuwakatia umeme, pamoja na kufunga mipaka yote. Eti wanashindikiza kwamba serikali ya kidemokrasia irudi madarakani. Wanademokrasia hawa matapeli hawa, wanademokrasia hawa ambao wameifanya Niger kwa nchi masikini angali inamiliki rasilimali nyingi. Ndivyo hivyo hivyo Afrika nzima. Wanademokrasia hawa wamekabidhi rasilimali zetu kwa matapeli hawa wanademokrasia hawa. Sasa serikali ya Nigeria ikagoma kwamba hatuwezi kumrudisha Mohamed Bazoum aliyepinduliwa tarehe 26 27 mwezi wa 7 2023, hatuwezi kumrejesha madarakani, hatuwezi. Baadaye punde si punde wakatishia sasa kuvamia kijeshi, wakatishia kuvamia kijeshi, punde si punde wakatishia kuvamia kijeshi. Wakasema Niger hatuwezi, yani yeye vamieni, lakini hatuwezi kurudisha utawala wa kitapeli, utawala wa kitapeli ambao uliwekwa katika kwa picha ya demokrasia, hatuwezi kurudisha madarakani. Fanyeni, haturudishi mtu. Wakatishia kuvamia, wakavamia tarehe 7 tarehe ngapi, ECOWAS wakaa kikao, wakatoa siku zao 7 na nini, lakini mpaka tarehe 6 mwezi wa 8 ndio siku 7 ambazo ECOWAS wako wamezitoa kwamba huenda kama Niger wasingefuata taratibu, wasingerudisha utawala ule wa kidemokrasia, basi tarehe 6 mwezi wa 8 ilikuwa ndio ECOWAS wavamie, lakini ikashindikana, wakasema hatufanyi hivyo. Ufaransa muda huo amepewa siku 30 aondoke. Na wakati huo maandamano, kwa kulikuwa na maandamano makubwa sana, watu wameandamana, wa tarehe 10 mpaka 15 watu wameandamana kwenda kwenye ubalozi wa Ufaransa, wameandamana kwenda kwenye kambi ya Ufaransa kwamba ondokeni, ardhi ya Afrika must benefit Africans themselves. Ikawa imeshindikana. Sasa ECOWAS wakatishia tena kwamba sasa watavamia kijeshi. Serikali ya Abdulrahman Tiani akisaidiwa na kina Assimi Goita wa Mali, akisaidiwa na akina Abraham Traore na wengine wote Algeria kidogo, na wengi na wako pale, ikasema kwamba ECOWAS wakivamia hapa, mkivamia hapa hapa, mkatia mguu wenu hapa, tunamnyonga urais. Urais tunamnyongelea mbali. Mambo yakaendelea kuwa magumu. Mambo yakaendelea kuwa sio mambo, yakawa magumu. Sasa mbali na juhudi zote za kutaka kusuluhisha, tumwachie, kutuma viongozi wa dini, kutuma wanasiasa, kutuma wajumbe mbalimbali, kukaa vikao kama wachawi Ghana, Nigeria, wapi, kutoa vitisho, kusitisha huduma mbalimbali, kuwekea vikwazo Niger, mambo kadha wa kadha. Mwisho wa siku Niger imebaki kama Niger na msimamo ule ule wa kikamanda, msimamo mgumu ya kwamba hawatafanya chochote na hawamwachii kiongozi kibaraka na hawafuati masharti yoyote na hawaogopi hivyo vikwazo. Kama ni vita, kama ni mbwai, na iwe mbwai. Sasa tarehe 27 mwezi wa 8 2023, serikali ya Niger imetoa tangazo lingine, si mdogo mdogo, maana ni mkojo mdogo mdogo, mkojo mdogo mdogo, au kuchamba kwingi, kuchamba kwingi, au mzaa mzaa, mzaa mzaa wa mbuzi mtoto alimpanda mama, mzaa mzaa wa mbuzi mtoto alimpanda mama. Sasa wametoa tena tamko lingine, tamko limetolewa lingine ya kwamba balozi wa Ufaransa ulipewa masaa 48. Ubalozi wa Ufaransa ulipewa masaa mangapi? 48. Uwe umeshaondoka. Masaa 48 yameshaisha. Tangu tarehe 27 yameshaisha. 8. Wamegoma kuondoka, wamesema waondoki. Na Mfaransa amesema kwamba yeye kama yeye haondoki na mtu yote aguse ubalozi wake. Serikali ya Niger imetoa taarifa kwamba huduma zote za kijamii, ikiwa ni chakula, iwe ni maji, iwe ni umeme, huduma zote za kijamii ziondolewe katika ubalozi wa Ufaransa nchini Niger. Huduma zote, na zimeondolewa huduma zote. Mtaondoka tu, mtake msitake, mtaondoka tu. Kwa hiyo huduma zote zimeshaondolewa kwenye ubalozi wa Ufaransa. Baada ya hapo, kinachokufuata ni utaenda kuwaondoa kinguvu. Na Ufaransa ameshatuma vikosi vyake, ametuma vikosi vyake kwenda kulinda balozi zake, kulinda maslahi yake. Lakini pia vivyo hivyo wamesema wataondolewa kinguvu. Utaki unataka au unataka utaki, lakini lazima utaondoka tu kinguvu. Bado ni kimbembe, ngulu mbembe, indama, ejali mwenda, mzaa mzaa, mzaa mzaa wa mbuzi, mtoto alimpanda mama. Sasa unajiuliza nchi ya Afrika ni ya kwetu. Unajiuliza Mfaransa amevuna pale miaka na miaka, miaka na miaka amevuna pale Mfaransa, miaka zaidi ya 100. So kutoka mwaka 1888 mpaka mwaka 1960 Mfaransa alikuwa ameshakaa pale kwenye mataifa hayo miaka 82. Toka mwaka 1960 mpaka mwaka 2023 Imefika miaka 63, imefika 82, miaka 100 karibia 55 huko. Ufaransa amekuwa akiiba mali ya Afrika. Amekuwa akiiba mali ya Afrika Ufaransa. Lakini bado tunang'ang'ana. Na Afrika bado ni maskini vile vile. Wanaiba mali za kutosha, Afrika bado ni maskini vile vile. Afu mtu hataki kutoka. Mtu amegoma kutoka. Wanataka nini? Wafaransa wanataka nini? Vita. Wanataka kunyongwa. Wanataka kuchinjwa. Wanataka ubalozi ule ubalozi upigwe moto. Wanataka kupiga moto ule ubalozi ili watafute sababu. Bado mambo ni magumu. Bado mambo ni magumu. Lakini Mfaransa anachokitafuta atakipata tu, kwa sababu kumbuka Afrika sasa hii iko tayari kuishi kwenye umaskini, lakini sio chini ya mfumo wa kitapeli. Afrika hii ipo tayari kuishi kwenye umaskini, lakini sio kwenye mfumo wa kitapeli, mfumo wa wauni, mfumo wa manyang'au. Miaka 157 unaiba mali za mtu mweusi. Miaka 157 unachota mali za mtu mweusi, alafu mtu mweusi huyo huyo umjali hata kwa 20% hufanyi hivyo, alafu bado unang'ang'ania, unaona ni haki yako kubaka Afrika. Unaona ni haki yako kubaka Afrika, unang'ang'ania bado. Sasa watakiona cha kukiona. Mwafrika ameamka, hataki utani. Wengine wako pale, Nigeria wako pale, Mali wako pale, Burkina Faso wako pale, zaidi ya vikosi vya nje zaidi ya watu 20,000 wako pale.